Kwani unasikia uchungu?
Mm?
Sasa wacha nikuambie kitu ambaye binadamu hawajui.
Mm. Mm.
Ukiomba Mungu maombi yako, unafaa ukuwa unamuomba maombi ambayo ni mature.
Mm.
Tunaita mature prayers. Kwa sababu kuna watu ambao wanapiganga magoti chini, wakienda Mungu ajibu maombi zao, wanarudi tena kumwambia Mungu, hapana, nilikuomba hii lakini si hii kabisa.
Mhm. Mhm.
Really, nigga?
Aje sasa.
Tukua watoto, kuna anti yangu alikuwa ni wale wa pale mbele kwa kanisa, wale wa Olagoswa, olagoswa, nadhani olagoswa.
Mhm. Mm. Du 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 du.
Siku moja ametoka kanisa, kukuwa Jumapili, kufika kwake kwa nyumba anapata hana mlango,
Mhm. Mhm. Mhm.
Jesus.
akashindwa, mimi nani anaweza ng'oa mlango yangu? Anaenda kwa caretaker, anamuuliza nani aling'oa mlango wangu?
Mhm.
Caretaker anamwambia njoo. Akaenda kwa landlord, nani aling'oa mlango wangu?
Mhm. Mhm.
Anauliza majirani, nani aling'oa mlango wangu?
Mhm.
Kumbe akiwa kanisa asubuhi alipiga magoti akainua mikono akaambia Mungu, God, I need open doors. Nahitaji milango ambayo imefunguliwa.
Na instantly
Na instantly Jehova Njire akajibu maombi.
Mungu akajibu maombi yake. Mm.
Watu wakuwa wanaomba maombi mature bwana. They are called mature prayers.
Yenyewe hapo ni kweli.
Watu wakuwa wanaomba mature prayers.
Mm? Si hadi kuenda kwa Mungu kinyuma nyuma.
Kwenda nakumbukanga anko yangu 1978 pale KICC ile mbaya ya makuti before KICC njengwe,
Mhm. Mm. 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 Najua KICC.
anko yangu alisimama juu ya meza akaambia kila mtu kwamba kila mtu peweni.
Mhm. Mm. Kila mtu apewe.
Akanjua kwa nini?
Mhm.
Mungu ako karibu kujibu maombi yangu yenye nimekuwa nikimuomba.
Bwana alikuwa anaomba Mungu maombi gani wewe?
Aliambia Mungu anataka akue Mungu ampatie gari kubwa na akuwe anabeba wazungu.
Mhm. Mhm. Mhm.
Wazungu, wasichana wazungu wanapiga nao raundi.
Mhm. Akuwe rich.
Na wazungu wakuwa ni watu hata wanamchota.
Mm. Nani wanamchotea do? Wazungu.
Anko yangu as we speak, sasa yeye ndiye anapelekanga wazungu watalii, anawapeleka Tsavo, Masai Mara na Nairobi National Park.
Mm. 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 Uhuru Park. Mhm. Amekuwa tourist.
Amekuwa tour guide.
So does it mean unafaa uombe Mungu na direct ama unafaa uombe Mungu?
You are supposed to be very specific with your prayers. Yeye aliambia Mungu anataka gari kubwa na wazungu ambaye ni wasichana.
Mhm. Na Mungu akamjibu.
Akamjibu.
Lakini si venye alikuwa anataka.
Si alimpatia gari ambaye anayapeleka watu Masai Mara kuona fisi.
Na wasichana wazungu.
Fisi nyeusi ama fisi nyeupe.
Mm.
Na wasichana ambao ni wazungu wanamtipu. Na Mungu naye akamwongezea hata wanaume. Juu wanaume wanakujanga kuona si kuna watalii wanaume. Yes.
Watalii nayo wapo.
Yes. Ndio nakwambia it's supposed to be very specific prayers.
Unaona? Kuna kitu hapo.
It's supposed to be very specific prayers. Na Mungu hakuangi mbaya. Chenye unamuomba ndicho anakujibu.
So hata mimi sasa nikiomba Mungu nafaa nimkute tu direct nimwambie Mungu
Unamwambia nataka hivi na hivi na hivi.
na hivi.
My Lord, I wonder.
Kweli. Juu unaweza pata hata Mungu maybe alijibungu maombi yangu na mimi sijui. Unajua kitambo nikiwa mdogo nilikuwa naomba Mungu.
Ukuwe mbuzi.
Na ndio siku hizi nakuwa
Nakwambia aje? What am I telling you?
nilikuwa naambia Mungu I want to be a goat. I want to be international goat. Nimepata na si uongo.
Kuna mazishi tumekuwa juzi hapa ya mzee fulani, ni mzee wa miaka mingi, alikuwa ameendaenda akona kama 92.
Mm. Mm.
Siku moja hiyo kabla akufe hiyo usiku, anaambia Mungu, anaambia watoto wake tushikaneni mikono, wakaomba.
Mm. Mm.
Akaambia watoto wake, sasa mimi wacha njuu leo nimelima sana huku kwa shamba na mkanichekesha, nataka leo nipumzike vizuri na nipumzike kabisa.
Mhm.
Na Mungu nataka nipumzike. Ndio akakufa. Naye alikuwa anataka aseme anapumzika kimwili.
Ile kurelax mwili.
Yeah, kurelax. So it is very vital when you are praying, you be specific in your prayers.
When
Sitakwambia ile story nyingine tulikuwa watoto naye tulikuwa tunasikia ule nani naye aliomba Mungu akamwambia Mungu Baba, mimi hata usinipatie pesa.
Gani? Na,
Nataka unipatie gari moja kubwa na wasichana warembo.
mm.
Nikipindua shingo hivi tu naona beauty.
Beautiful.
Mkono tu huku naona nini?
Beautiful.
Beautiful.
Mm.
Nikifungua huku naona nini? Handsomeness.
Yeah.
Mungu alihakikisha huyo jamaa amekuwa dereva wa basi ya shule ya wasichana ya Yororo Girls.
Mm.
Yororo Girls nayo ilikuwa na wasichana warembo.
Na yeye alijua maombi yake imejibiwa kweli.
Sasa kama uliomba Mungu na amekujibu, Alikuwa anaangalia tu huko anaona tusichana turembo. Anaangalia anaona tusichana turembo. Anaangalia hapa anaona mwalimu wa CRE ni mrembo. Anaangalia hapa anaona mwalimu wa biology ni mrembo. Anamwambia, "Can we do production?" Unaona?
Akiangalia hapa mbele anaona miaka zenyewe za spend kwa gereza akicheza na wanafunzi.
Mzazi anapata mtoto. Anamwekelea mkono anaambia Mungu, "Mungu Baba, nataka huu kijana wangu akuwe ni the great. Akuwe mtu ambaye ni the great. Ambaye wa kizazi ambacho kitakuja cha generation X, cha millennium, cha Gen Z, cha generation Alpha, cha generation Beta."
Kimjua.
Really, nigga?
Wakuwa wanajua kuna mtu alikuwa hapa ambaye ni kijana wangu. Wewe unakuwa mkubwa, unaanza kukula njaba. Alafu ukiulizwa unasema, "Who are you?" You are the goat. The greatest of all time.
Kazi ni kukula jaba.
Ikuremera bwana. Kwani nini?
Ni kama pia uzae mtoto. Alafu utabirie mtoto wako mwambie, "Mungu, naomba mtoto wangu akuwe rich." Mtoto wako akianza shule, watu wanaanza kumuita Richi.
Allah.
Richi.
Allah.
Amo.
Richi.
Eh?
Allah.
Maombi yako hapo imejibiwa, lakini kumbe hujui.
You think say they wise? You are a mumu man.
Ah, Mungu kumbe ni wa ajabu. Mimi
Nimepata kwa sababu
Mm?
maombi ambayo unaomba Mungu inafaa ikuwe maombi ambayo unajua chenye unamfanyia.
Mm?
Unakuta mtu anashika microphone pale mbele ya kanisa. Anasema mimi
Nimeokoka.
nimeokoka na mimi ni msafi. Na mamangu alikuwa anaambia Mungu nikikua nikuwe msichana ama pastor ambaye ni msafi. Mkichunguza hivi mkituma sadaka mnakuta anaitwa Pastor Purity because she is pure.
Pure. Yeah.
Lakini mienendo na tabia
Ijapurifyiwe. Haziendani. Ni kama maji na mkojo.
Eh? Sasa kwenda wewe sasa kuita mbezi tena.
Ni jaba
Ndio hiyo story, wacha niende nikafanye specific prayers.
Na santaka
Nitakuwa napita huko, eh?
Jaba yangu imekatika. Uniunganishie.
Uliomba Mungu ukamwambia kufanya tajiri. Si wewe ni unaitwa Richard.
Sandraka Mithino Ntwara Twara.